Kuna karao alikuwa amezoea kunishika bure tu, akikutana na mimi nawekelewa noma. Kuna noma ilikuwa inaitwa peace bond.
Eh, peace.
Una karomande unaozia huko hata karibu miaka 2. Jaji atakuachilia siku ile, atafikiri ah, nilimwambia hapana. Siku hiyo waliniweka pingo mkono moja, hii ingine nikakataa. Nikamwambia kuna mnipeleki, wanakwambia tulifight. Sasa hiyo pingo ndio nilikuwa naitumia kama silaha. Nikang'oa moja meno, mwingine nikamweka nundu. Mi sijui kulikuwaje.
Black eye.
Inspector ndiye alikuja. Unaona mambo ya God. Huu inspector mimi sikutaka kubishana na yeye, nilimwambia kama ni wewe niweke pingo. Unaona mambo ya Mungu. Tukaenda police station, kufika kwa OB akasema huyu jamaa asiguswe. Within 5 minutes makarao walikuwa wamejaa hapo na zile marungu zao. Toa hiyo mtu. Nikasikia wanaambia huyu kwa OB, anawaambia mkubwa amesema asiguswe. Sina ningeuliwa siku hiyo. Asubuhi yake OCS akaniita, wewe ndiye Shaft? Nikamwambia ndio afande. Wewe ndio unapiga serikali? Nikamwambia tumepigana. Akaniulizaje, ulitumia silaha? Kaambia hapana afande. Tulienda mkono mkono. Akaniambia I like that. Akacheka, aliwachekelea. Akawaambia wanunulie soda. Kapiga nikaambia madam, ni aje unakaa kitu hapo? Madam akasema niko na kadhao punch punch. Nikaachiliwa. So ndio nikakuja mimi sasa, ndio mimi huyu.
So, wenye ulipiga ndio walibaiwa chai.
Ndio walibaiwa chai kapunch kapunch. Si ni waizi tu kama mimi. Kwani makarao ni madingo. Karao hata watakupatia chuma. Kwani mwana, hebu nikuulize, hapa leo pameibiwa. Alafu kesho kutwa unasikia wale watu waliiba hapa ndio hao wamedidishwa. Walijuaje ni hao? Si kuna mchezo inakuwa hapa. Walipeana chuma. Hii chuma iende ifanye kazi. Sasa yeye anataka share ya chuma na anataka share yake. Yeye ndiye anataka kule pesa mingi, ni kama yeye ndiye alienda kuiba.
Hivyo ndivyo kunaenda.
Hivyo ndivyo kunaendaga. Sasa hebu nikuulize, wale watu waliiba jana pale juzi wamedidishwa, walijuaje ni hao? Si share ndio inaleta gasagasa, wanauana.
Yes.
Sasa hapo ndipo inakuwaga hivyo. Ama karao ni wagondi tu kama sisi, wana njaa kama sisi, pia wanahitaji do na ni wezi wengi wanaendaga job. Wangapi tumeenda nao makarao?
Mmeenda na mpaka na karao koto.
Ndio tunaenda job eh. Si pia ni mtu anataka do kamshahara kale akatoshi, anataka kula hapi pia eh.
So askari mkienda na yeye job.
Hata atakupatia inside job, utakwambia mahali fulani tuenda kuchukua do, kwa hivyo mfike mbele yetu mpige hiyo chapa, lakini share yao wanataka mingi. Sasa hapo ndio kuna kuwaga na shida eh. Sasa ndio
Ile time yenye ulikuwa unapiga nyogolo pale hivyo kwa banks.
Kawero Eh.
Karao tuseme for example umeiba 100K. Karao alikuwa anataka
Karao anataka 50. Unyi mko watatu mkule 50. Na itabidi sasa uwapatie kwa sababu ya kesho unataka kurudi hapo. Lakini kuna saa unawakausha, naambia hakuna, ilikuwa makaratasi. Anaweka tu grudge.
Unatoa wapi guts za kukausha karao?
Sasa pesa, hakuna mtu apendi pesa. Hapana, lazima utaleta Kiswahili. Huwezi kosa Kiswahili ya kumpiga korongwe. Naambia tulienda na dola, lakini mwenzetu alihepa nazo, alituhepa hata sisi atafanya Hakuna.
Hakuna.
So hiyo ndio life sisi tuliishi. Wacha mimi nimuishie Yesu. Mi Yesu amechange life yangu. Nikiokoka nilikuwa 47 kg, sasa niko 95.